Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Ni Jumatano nyingine adhimu kabisa, mtazamaji wa J&R Mtita TV. Naitwa Furaha Mimosa, niko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, ambapo kama wenyewe walivyosema kwamba jezi za kimataifa zitauzwa. Wenyewe walisema ziliisha na sasa hivi zimerudi tena zitauzwa. Nimeshafika hapa mapema kabisa na kama unavyoona hao ni baadhi ya mashabiki tu wa Yanga, na kwa wingi wao wakiwa katika foleni ya kusubiri jezi, jezi uzi wa kimataifa, uzi adhimu kabisa. Na usisahau leo Mwananchi ana mchezo wa kimataifa, mchezo wake dhidi ya Real Bamako ya kutoka kule nchini Mali. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanakwambia wanatoka hapa kununua jezi, wanakata ticket pale mbele, alafu wanajiandaa kwenda uwanjani. Ungana nami leo nitakwambia kila kinachoendelea hapa. Hawa watu unaambiwa jezi iliisha, lakini leo jezi zimekuja tena na wapo kama hivi kwenye foleni wanakata, wanasubiria mchezo baadaye majira ya saa 1 za usiku. Kamera wangu ni Myaudi Poison Kando, anawezesha picha mjongefu kama hizo unazoziona hapo, yeye anasababisha moja kwa moja kutoka maeneo ya Jangwani. Basi sio mbaya nikiongea na mashabiki wenyewe wa Yanga waniambie wamejisikiaje uzi wao kuja wakati sahihi kabisa, yani siku ya mechi. Je, ni sahihi uzi kuja siku ya leo mara baada ya kuisha? Ulikuja na umekuja leo kaka. Wewe umekuja na jezi ya msimu huu, lakini sio kimataifa. Jezi yako iko wapi?
Mimi nina jezi nyingi sana.
Ehe.
Nyingi sana, yani nafanya kazi ya kugawa tu.
Bwana we. Mbona nyingi?
Nafanya kazi ya kugawa, hatuna tamaa, hatuna tamaa sisi wananchi, hatuna baya.
Zote hizi. Hizi jezi.
Tiketi tunagawa, jezi tunagawa.
Kaka ngoja kwanza. Hizi jezi si 50,000 hizi?
50,000 zipo 20 humu.
20.
Piga hesabu wewe. Kwa ajili ya surprise.
Wewe bwana utakuwa unafanya biashara bwana.
Sio biashara, sio biashara. Mimi mwananchi.
Sasa mbona jezi yako hujavaa? Sasa
Mimi ninazo kibao.
Hizo zampelekea nani?
Kuna ndugu zangu, kuna majamaa, marafiki zangu, wadogo zangu, shemeji zangu. Kwa hiyo na wenyewe wanataka kujimwaya mwaya leo.
Bwana jezi 20 kwa shilingi 50,000, sio kama 800,000, sijui sikosei, hela nyingi.
Piga mahesabu mwenyewe. Nikisema mimi utaonekana kwamba najikweza. Piga hesabu wewe mwenyewe utapata jibu shilingi ngapi.
Wananchi mna balaa.
Hatuna baya.
Aya, na utaenda uwanjani leo?
Kama kawaida. Ni sawa na uji na mgonjwa.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Sebastian Matias Odei.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Kwa leo umewahi mapema kwa ajili ya Na vipi mchezo wa leo?
Mapema.
Mnapata ushindi?
Sio yani sio ya kuuliza, ni masuala yani ya ushindi ni kama kawaida.
Bwana Sebastian amenunua jezi 20, amenionyesha hapa kwa macho yake baadhi tu kwamba ana jezi nyingi kwa ajili ya kuwapa ndugu zake, sio kwa ajili ya biashara. Basi sio mbaya mtazamaji, tuendelee kufuatilia mashabiki wa Yanga kama hawa unavyoona. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Safi, unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Henry Peter Maziku.
Umekuja kununua jezi?
Nimekuja kununua jezi.
Jezi zimetoka wakati ambao labda watu hawakutegemea, ni leo mechi ya kimataifa ndo jezi zinatoka. Haijawashtua?
Sisi Yanga huwa hatushtuki, tuko tayari wakati wowote. Na tuhakika jezi karibu zitaisha sasa hivi.
Ulipata taarifa saa ngapi kwamba jezi tayari zishatoka?
Nimepata taarifa usiku, nimeona kwenye mtandao. Na kama unavyoona watu ndio hivyo tena, jezi wanachukua kwa haraka haraka. Nadhani kufikia saa 6, saa 10 hivi nadhani jezi itakuwa zimeisha. Kwa hiyo niombe tu kwa mashabiki wa Yanga wawai ili wachukue uzi wao mzuri safi wa mabingwa.
Kwa hiyo wewe uzi ushachukua au bado?
Nishachukua tayari.
Kwa wapi? Mimi Nataka kuona ushahidi.
nishaweka kwenye mkoba. Ushahidi upo, jezi ipo hapa.
Haya bwana, unatokea wapi?
Mimi nimetokea Mpanda.
Mpanda. Mpanda ya mkoa.
Mpanda Katavi. Mpanda Katavi.
Umefikaje fikaje?
Hapa nimekuja kwa usafiri wa nani? Wa ndege.
Mpanda ndege. Bwana, wananchi wewe wana mapenzi na klabu yao. Umetokea Mpanda Katavi.
Nimetoka Mpanda Katavi kwa ajili ya kushuhudia mechi ya leo.
Kwa hiyo kuna mpira leo utaangalia.
Leo mpira lazima tuone mpira.
Tiketi ushakata?
Nishakata tiketi.
Tiketi ninayo. Au unataka nikuonyeshe ushahidi?
Bwana ujue hii hapo.
Tiketi ninayo. Hii hapa, tiketi hii hapa.
Bwana. Sawa, sawa. Uko vizuri.
Asante. Asante sana.
Sawa, mtazamaji, tuendelee kufuatilia moja kwa moja kutoka Jangwani. Sasa nashangaa namuona shabiki wa Simba na jezi yake ya Simba alafu amekuja kuchukua uzi wa Yanga. Inashangaza kidogo hii ama vipi? Ananikimbia sijui, lakini mimi lazima nitampata. Kaka, vipi? Eti ngoja kwanza. Mbona una jezi ya Simba? Ni shabiki wa Simba amekuja kuchukua jezi za Yanga. Unaitwa nani?
Hii ni Karimu
Karibu, unatokea wapi?
Manzese.
Manzese. Kaka, vipi? Una mnyama umeshika huku Yanga?
Asi jamaa wangu ananiagiza.
Jamaa yako kwa giza.
Namtumia kwenda Arusha.
We mchokozi, kwa nini usivae nguo nyingine?
Mimi sio mchokozi bwana.
Umekuja kuonesha wananchi kwamba jana mlipata ushindi, kwa hiyo unatamba na jezi yako. Sasa ikitokea akikuvalisha jezi ya mwananchi, huwezi kuvaa.
Siwezi ngavaa.
Kwa nini?
Siwezi ngavaa. Siwezi ngavaa. Mimi ni Simba, siwezi ngavaa ya Yanga.
Sawa, haina shida. Yako hiyo ni foleni ya kwenda kukata tiketi pamoja na kuchukua jezi. Mashabiki wa Yanga wako hapa katika makao makuu ya Yanga Jangwani, uwanja wa Kaunda, wanasubiri. Twende tuwasogelee, labda wana maneno machache ya kutuambia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.